Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Dr. Selemani Jafo amesema serikali inazihimiza taasisi hizo kwa sasa kutumia nishati mbadala ambayo ni safi kwa ajili ya kupikia.
Kwa kuwa watumiaji wakubwa wa nishati za kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia ni taasisi za umma na binafsi, dira hii inaelekeza usitishwaji wa matumizi ya kuni kwa taasisi hizo. Ndugu wanahabari, katika utekelezaji wa jambo hili, kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 13 cha Sheria ya Usimamizi wa Mazingira sura namba 191, natoa katazo kwa taasisi zote za umma na taasisi binafsi Tanzania Bara zinazoandaa chakula na kulisha watu zaidi ya 100 kwa siku kusitisha matumizi ya kuni na mkaa ifikapo tarehe 31 Januari mwaka 2024.
Pia amezielekeza taasisi zinazoandaa chakula na kulisha watu zaidi ya 300 kwa siku kusitisha matumizi ya kuni na mkaa ifikapo Januari 31, 2025.
Tangazo la serikali la tarehe 23 mwezi Machi 2023. GN namba imeshatoka kwa tangazo hili la serikali. Badala yake taasisi hizo ziwe zinatumia nishati mbadala ambayo ni safi kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo lengo ni kwamba taasisi zote ambazo zinalisha watu zaidi ya 100 kwa siku itapofika Januari 31, 2024 kuanza kusitisha matumizi ya kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia. Na zile taasisi zinazolisha watu zaidi ya 300 kwa siku itapofika Januari 31, 2025 kusitisha matumizi ya kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia. Badala yake taasisi hizo ziweze kutumia nishati mbadala ambayo ni safi kwa ajili ya kupikia.
Hata hivyo, ametoa wito kwa makampuni ya gesi, mkaa mbadala na majiko banifu yatumie katazo hilo kama fursa ya uzalishaji wa bidhaa hizo kwa ajili ya kupanua wigo wa masoko kwa taasisi hizo.
Nitoe wito kwa makampuni mbalimbali yanayozalisha majiko ya gesi na usambazaji wa majiko hayo watumie fursa hii sasa ya kutoa huduma hii kwa taasisi mbalimbali kwa bei iliyokuwa rafiki. Lengo kubwa taasisi hizo sasa kwa kipindi hichi waweze kufanya maandalizi ya kufunga mifumo mingine ya kutumia gesi ama nishati mbadala ya mkaa, hususan majiko banifu na mkaa ambao umetengenezwa kwa utaratibu mwingine wa teknolojia.
Itakumbuka kuwa Juni mosi 2021, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alitoa tamko la wiki ya mazingira duniani na kuzielekeza taasisi, mashirika, serikali na sekta binafsi zianze kutumia nishati mbadala kwa kupikia na shughuli nyingine za uzalishaji. Kutoka jijini Dodoma, Roda Simba, Tanga TV.